Waaswa kuwa makini na watoto kipindi cha likizo. Watu 56 wafariki dunia katika uwanja wa Guinea baada ya washabiki kurusha mawe na kusababisha taharuki. Simba na Yanga warushiana maneno na kutozana faini. Habari za wakati huu mtazamaji wa UoI Digital, karibu katika taarifa ya habari. Utakuwa nami Jennifer Mudete. Wazazi wa Semtema A ndugu Anit Nyagawa na Evans Kavirwa kata ya Kihesa mkoani Iringa wamewakumbusha wazazi wenzao na walezi juu ya usimamizi mzuri wa watoto kipindi hiki cha likizo na msimu wa sikukuu, huku wakiwaasa wazazi kuwa makini na watoto wao katika maeneo wanayoshinda. Mwanahabari wetu Christina Mbwambo ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza na mwanahabari wa UoI Digital, wazazi hao kwa nyakati tofauti tofauti wamesema watoto hawapaswi kuachwa na wafanyakazi wa nyumbani pekee. Kazi ya kulinda mienendo ya watoto kipindi hiki cha likizo ni jukumu la kila mzazi. Nao wametoa ushauri na maoni juu ya njia nzuri ya usimamizi wa watoto kipindi hiki cha likizo, ambapo wamesema ya kuwapa shughuli ndogo ndogo za nyumbani kunaweza kufanya wasiwe huru na kuzunguka na makundi yasiyofaa mtaani.
Mtoto wa kike nyumbani kwangu mwisho saa 12 anakuwa ndani, haruhusiwi kurudi saa 2 au saa 3 usiku. Zeni anapotoka haruhusiwi kutoka bila kuaga. Kwa hiyo na udhibiti mkubwa tu nyumbani. Kwa mtoto wa kike vishawishi vipo vingi. Zeni kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya umri wake, hiyo ndio inachangia. Anaweza akashawishika kuacha shule. Kwa watoto wa kiume akashawishika kuvuta bangi, kupoteza akili yake, mfumo wa maisha yake. Akakosa hadi mwelekeo kutokana na makundi anayoshinda nayo.
Wakitoka shuleni na wanakuwa na ratiba ambayo wanakuwa wameshawapangia kwamba akitoka shuleni anakuwa na cha kufanya. Lengo tu kumfanya awe busy, asitoke kwenye mazingira ambayo yatamweka kwenye mazingira magumu, yaani asitoke pale nyumbani, awe busy. Kikubwa kumfanya mtoto awe busy. Kuna muda wa kucheza mtoto, kuna muda wa kujisomea, kuna muda wa kufanya kazi za nyumbani.
Na kwa upande wa wanafunzi wamesema ya kuwa watatumia vilivyo kipindi hiki cha likizo kufanya kazi walizopewa na walimu wao, pia kufanya majukumu yao ya kazi za nyumbani.
Katika likizo yangu nitakayopewa, nitakuwa natulia kujisomea nyumbani, kutumia vitabu, hata kurudia masomo hata form 1 mpaka form 4 ili niweze kufaulu vizuri. Sitajiingiza katika makundi hatarishi haya, sijui ya kusindikizana watu, sijui kwenda kufanya vitu vibaya. Nitatulia nyumbani, nitasoma ili kujizuia na vishawishi vya huko nje vya madereva bodaboda, hata ndugu hao tunaishi nao. Nitajikinga tusilete mazoea sana.
Na hayo ni maoni ya wananchi wa Semtema ama wazazi wa kitongoji hiki cha Semtema kuelekea kipindi cha likizo kwa kuhusiana na malezi ya watoto wa kike na wa kiume. Nikiripoti kutoka hapa Semtema, mimi Christina Mbwambo, UoI Digital.
Taarifa yake Christina Mbwambo inatukamilishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za biashara na uchumi zitakazoletwa kwako na Lucas Everest.
Wafanyabiashara wa vitu vinavyotumika almaarufu vitu used wa kata ya Kihesa mkoani Iringa wameainisha changamoto wanazokutana nazo katika biashara ya vitu hivyo. UoI Digital imezungumza na wafanyabiashara hao, wametaja changamoto wanazokutana nazo katika biashara ya vitu hivyo ikiwemo kuhusishwa thamani kwa bidhaa kutokana na bidhaa ambazo tayari zimeshatumika.
Changamoto ambazo kubwa wanakutana nazo ni pale mtu anapothaminisha mali yake, yaani anaithaminisha na anaipandisha hadhi sana tofauti na bei ambayo anatakiwa apewe. Kwa mfano, mtu kwa ameuziwa kwa bei kubwa, anatamani huku wewe uje mpe hela kubwa na wakati anauza kitu ambacho sio sawa kabisa. Anaweza akaenda sehemu nyingine akauziwa bedi sofa 250 wakati wewe ushazoea kuuza bedi sofa 180 au 190.
Kuna changamoto za mali kukataliwa. Pia kuna watu wengine wanakutana anauza kitu anataja bei kubwa, unaweza ukachanganya ukachukua kikashindwa kutoka. Pia tupo katika soko, kwa hiyo katika soko kuna ushindani. Hii biashara sio kwamba tunafanya sisi tu, wapo wengine pia tunapambana nao.
Pia wafanyabiashara hao wamesema biashara ya vitu used ni biashara kama biashara nyingine ambazo zipo masokoni. Kwa upande wao wateja wa bidhaa hizo wameainisha vigezo wanavyozingatia wakati wa kununua bidhaa hizo ambazo zimetumika.
Cha kwanza naangalia ubora. Je, kile kitu ninachotaka kukinunua kina muda gani? Labda maana na yule muuzaji na yeye kakinunua kwa mtu. Huenda yule mtu ambaye alimuuzia labda ametumia takriban miaka 2. Kwa upande wangu mimi siwezi kuchukua.
Kwenye kununua vitu used huwa nazingatia ubora na bei. Kitu kama kina punguzo labda bei ilikuwa kubwa afu kimepungua kidogo, huwa naangalia hicho kitu na pia ubora wake. Kama ni kizuri na ni bora, huwa naangalia hivyo vitu viwili.
Na hayo ni maoni kutoka kwa wauzaji na baadhi ya wanunuaji. Nikiripoti kutoka hapa mtaa Tumaini, mimi ni Lucas Evaristi wa UoI Digital.
Shukrani sana Lucas Evaristi kwa kutuletea habari za biashara na uchumi. Na sasa tuelekee katika habari za kimataifa zitakazoletwa kwako na Piele Hakizimana.
Uamuzi wa kutatanishi umeibua vurugu na mkanyagano katika mechi ya kandanda na kusababisha vifo vya watu 56 kusini mashariki mwa nchi ya Guinea baada ya mashabiki kadhaa kurusha mawe na polisi kutumia mabomu ya kutoa machozi ili kutuliza vurugu hizo. Kwa mujibu wa taarifa ya awali ya serikali, vifo hivyo vimetokea baada ya fainali ya mashindano ya kumpa heshima yake kiongozi wa kijeshi wa Guinea Mamady Doumbouya katika uwanja wa michezo wa Nzérékoré. Afisa mmoja wa mji huo ambaye alikataa kutajwa jina alieleza kuwa waathirika wengi walikuwa watoto ambao walikumbwa na vurugu hizo baada ya polisi kutumia mabomu ya kutoa machozi. Baadhi ya wazazi walilazimika kuchukua miili ya watoto wao kabla ya kufanyika kwa hesabu rasmi, hali iliyozidisha mkanganyiko. Hata hivyo, serikali imeahidi kufanya uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha vurugu hizo na kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Na kwa upande mwingine, kuhusiana na uchafuzi wa mazingira wa plastiki, mwanaharakati kijana kutoka Indonesia ameeleza masikitiko yake baada ya nchi zinazojadiliana kufikia makubaliano ya kidunia ya kupiga marufuku uchafuzi wa plastiki kushindwa. Nina Azakla mwenye umri wa miaka 17 amekuwa mwanaharakati wa muda mrefu akipinga nchi zilizoendelea zinazosafirisha uchafu wa plastiki katika nchi yake na mataifa mengine yanayoendelea. Alisafiri kwa muda wa saa 10 hadi mji Busan, Korea Kusini, akiwa na matumaini ya kushuhudia tukio la kihistoria la ulinzi wa mazingira. Badala yake, Nina alilazimika kushuhudia baada ya mkutano wa tano wa kamati ya majadiliano ya kisheria ya Umoja wa Mataifa INC-5 ulionuia kufikia makubaliano ya kisheria ya kimataifa kushindwa kufikia makubaliano. Idadi ya mataifa 200 ilionekana kulenga tu taka za plastiki huku uzalishaji wa mafuta ukiendelea.
Asante sana Piele Hakizimana kwa habari za kimataifa. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari kutoka UoI Digital. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea ni habari za michezo na burudani zitakazoletwa na Elibariki Marandu.
Watani wa jadi Simba na Yanga ndani ya siku tatu wameonekana kutunishana misuli kupitia kauli za wasemaji wao Ahmed Ally na Ally Kamwe. Hili limetokea baada ya msambazaji wa jezi za klabu ya Simba Sunderland the Only One kudai fidia bilioni 3 kuwa ameshusha hadhi ya jezi za Simba. Nao Yanga hawakuwa nyuma kumtaka Ahmed Ally alipe fidia ya bilioni 10 kutokana na kauli yake aliyowahi kusema mchezaji wa Yanga Pacome amechoka kuchomwa sindano kila siku. UoI Digital imezungumza na mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga, kutoka Tumaini mkoani Iringa, wakiendelea kutambiana kuwa kila mmoja ana makosa.
Hawa wasemaji hawajui kitu kimoja hivi, au hao watengeneza jezi. Unajua Simba na Yanga ni watani, sijui unanielewa? Na enzi za mababu zetu huko tunasikiaga Simba na Yanga wametaniana sana, umeelewa? Mpaka vitu vingi ambavyo wametaniana vikubwa, lakini havijawahi kufika kama huko. Mimi nasema hivi, Sunderland kama kakosea, sijui umeelewa? Huyo ni kama ni utani. Kwa hiyo yeye alivyochukulia moja kwa moja hivi ile mkomoa Ahmed Ally, na ndio maana Yanga nao wamekuja wakaangalia na wao wapi ambao walikosewa, na wao wameamua kufanya kurudisha bomu.
Jambo hilo la utani liwe na mipaka, ila vinginevyo anakosea sana.
Shukrani sana Elibariki Marandu kwa kutupitisha katika anga la michezo na burudani. Mtazamaji wa UoI Digital, kabla ya kuhitimisha taarifa ya habari, tupate msamiati wa leo kutoka kwake Silia Kombe.
Mtazamaji wa UoI Digital, nikukaribisha tena katika kipengele pendwa, kipengele cha msamiati wa leo, kipengele ambacho kimelenga kujifunza lugha ya Kiswahili, na msamiati wa leo ni chocha. Leo tuko mtaani Semtema mkoani Iringa. Twende tukaone baadhi ya wananchi wanaelewa nini kuhusu msamiati chocha.
Anita anapenda sana kuchocha asubuhi.
Vijana na wazee kila kukicha wanaenda kupata chocha alfajiri kama daku.
Mtazamaji Wa UoI Digital, na hao ni baadhi ya wananchi ambao wanaishi mtaa wa Semtema, walikuwa wakijaribu kutunga sentensi kupitia msamiati chocha ukiwa na maana ya lewa sana au kunywa pombe nyingi. Nami siku ya leo nitakuacha na sentensi isemayo wakazi wengi wa Semtema wanapenda kuchocha asubuhi. UoI Digital, tuhabarike kidijitali.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, nikushukuru kwa kuandamana nasi. Tukutane kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ulikuwa nami Jennifer Mudete, asante na kwaheri.